Kwa huu mradi ambao tuko hapa ni package 7 au ni fungu la 7 la miradi ambayo imetekelezwa na mradi wa DMDP katika mkoa amini wilaya ya Ilala. Na kwa package hii ina mjumuisho barabara ya kilomita 7.5 ambapo inaunganisha na barabara inayoelekea Mbezi, stendi ya mabasi ya mkoa. Imejumuisha daraja kubwa la mita 40 na pia imejumuisha taa za barabarani, njia za waenda kwa miguu pamoja na mifereji ya maji ya mvua katika kingo za barabara. Lakini pia imejumuisha ujenzi wa stendi mpya, stendi ya kisasa ya Kinyerezi kama mnavyoiona hapa. Ni stendi ya kisasa kabisa ambayo imedisainiwa kuchukua daladala zaidi ya 70 kwa wakati mmoja. Lakini katika eneo la stendi pia kumekuwa na kisima cha maji ya chini, yani visima vya chini ambavyo kitatumika kuhudumia stendi kwa ujumla wake. Lakini pia katika eneo la stendi imejengwa choo cha umma ambacho kitatumika kuhudumia wananchi watakaokuwa wanatumia stendi. Kwa ujumla katika package ya 7 gharama ya mradi ilikuwa ni shilingi bilioni 17.6, na hii inatokana na saving ya mradi au fedha ambazo zimebaki kwenye mradi. Yaani hii barabara pamoja na stendi haikuwa designed before kwenye mradi, lakini kutokana na fedha ambazo ilikuwa zimebaki kutokana na baadhi ya maeneo kuwa na changamoto ya utekelezaji. Miradi iliyokuwa na changamoto ilikuwa ni barabara ya High Mountain ambayo iko kule Pugu, ambapo ilipitiwa na mradi wa standard gauge. Kwa hiyo baadhi ya fedha zilitengwa zikaja kutekeleza mradi huu. Kwa kifupi tu. Kabla ya mradi hapa tulipo ambapo ni eneo la stendi, palikuwa ni eneo kama swamp area, sehemu ambayo maji yanatuama kwa wingi wakati wa mvua. Mkakati uliopo kwa sasa baada ya stendi kukamilika, tunao mpango wa kujenga sasa zile shed kwa ajili ya wananchi, sehemu ya kupumzika abiria na kujikinga na mvua au jua. Kwa hiyo hilo lipo, mchakato wake unaendelea. Zinalipa daladala zinapoingia zinalipa, na wanalipa shilingi 1,500 kwa kuingia na kutoka kwa siku. Lakini pia bajaji nazo zinalipa shilingi 500 kwa siku.